Kupewa mwaliko na kiongozi yoyote yule zaidi ya wewe. Na nawaambia watu wa Yanga wasikie, wakija wakikupoteza wewe watakuja kulia kilio cha mbwa na kuonyeshea kidole cha shahada hivi. Kwanza unajua kuunganisha watu. Pili unajua hawa watu niende na Waswahili sisi tuna tabu. Waswahili wa Yanga wanataka wao raha, karaha hawataki. Na ili kila siku kwenye vyombo vya habari naliongea, Yanga hawataki karaha, wao wanataka raha tu. Karaha kwao ni tabu. Siku moja najua ulipotoka au ulishikwa na hasira, ukasema watu wanatoka huko watokako, wameshakula visamfu vyao, wameshakula ugali wao, miogo yao, lakini wanakuja kuongea vitu ambavyo hawavijui. Ni kweli na ndivyo tulivyo, wala sikupingi, na hilo neno liliongea ni kweli, lakini unaona maneno yaliyotokea, watu wakakwambia injinia, omba msamaha, ukaomba msamaha, lakini kwa nini uliongea? Aziz Ki hakuna mtu yote anayejua hapa anachukua shilingi ngapi. Aziz Ki hawajui nani anamfanya Aziz Ki anatulia, anacheza mpira, anapata wapi pesa, anapata wapi maisha mazuri, ana relax vipi? Shekhe, si hatujui, si kazi yetu. Kada kada, kaweka pale kada, basi ndio tunachokitaka hicho. Ila mimi nachokwambia wewe umenistiri mimi, hata Mungu na mtume umenistiri. Wallahi umenistiri. Yaani wewe bwana mdogo umenistiri. Anayejua ni Nilikuwa naomba kila siku injinia, naomba nipande ndege.
Mungu.
Mungu, mimi napofanya kazi ndio eneo mliochukua. Kwanza mimi kuja kwenu hapa, nyinyi ni partners wetu. Mimi nafanya kazi railway na nyinyi mmeweka uwekezaji wenu kwenye eneo letu la reli. Kwa hiyo hata kuja mimi sijaja kwa ajili ya Simba wala sijaja kwa ajili ya Yanga, nimekuja kwa ajili yako wewe ulionialika katika futari hii. Umenielewa sijui? Ndege zinapita pale chwa zinaenda. Nikawa nasema siku moja nililia na nafsi yangu. Nyie mnacheka lakini mimi ni vitu ambavyo vimenitokea. Nililia na nafsi yangu nikasema, Mwenyezi Mungu, kwani mimi ni nani na wale wanaopita pale ni kina nani? Si wana moyo kama wa kwangu. Hebu Mwenyezi Mungu nisaidie siku moja tu nipande ndege.
Ukapanda.
Mwenyezi Mungu ameniletea ndege nimepanda. Basi. Dar es Salaam to Mwanza.
Hatari.
Nilienda kutembea shekhe. Nitaenda kufanya nini? Mimi bwana, watoto acha watuwekee hivi vitonge vyao, lakini na nilikuwa naomba usiku na mchana nikutane na wewe nganganga. Hivi kama leo Wandula, sisi Wanyamwezi tunasema Wandula, yani tunatizamana mimi na wewe. Mimi na furaha kubwa sana. Naweza nikaongea usiku kucha na hata usilale.
Na umepiga naye picha bwana.